Ugenini ugenini, nyumbani nyumbani.
Nyumbani kunakuwa kuna nini mpaka unaposema nyumbani leo mchezo utakuwa mzuri?
Mashabiki tunakuwa wengi.
Kwani mashabiki wanacheza mpira?
Tucheze mpira tukifanya kidogo uongo matokeo yanapatikana.
Lakini mchezo unauonaje, utakuwa urahisi kiasi gani au mgumu kiasi gani?
Yani kabisa, yani mchezo rahisi kabisa.
Urahisi unasababishwa na nini? Urahisi unasababishwa na
Wachezaji wetu tunawaamini. Ukimwangalia Mayele yuko vizuri. Ukimwangalia nani Aziz Ki yuko vizuri. Kwa hiyo hatuna hata wasiwasi.
nini? Kwenye kikosi cha Yanga huyo mchezaji gani ambaye akiingia huwa anakuvutia sana?
Mayele.
Mayele. Fiston.
Fiston Mayele.
Anakuvutia kwa sababu siku zile waliwafunga au tangu hapo?
Ananivutia na uchezaji wake.
Kitu gani ambacho unaamini kwamba leo unaenda kutokea ama unaenda uamini kwamba ushindi wenu utakuwa ni ushindi wa design gani?
Magoli matatu.
Tatu. Tatu kwa ngapi?
3-0.
Nani nani ambaye anakwenda kushinda?
Aziz Ki, Mayele, Musonda.
Miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana leo pamoja na Sure Boy Abubakar Salum, bila shaka unamfahamu.
Chula Boy namfahamu. Wengine wapo watacheza.
Sure Boy anacheza namba ngapi?
Hapana, hapo ndo siwezi kuelewa namba ngapi.
Hawezi kuelewa. Kukosekana kwa Sure Boy, unaamini ushindi unaweza ukapatikana kweli?
Ushindi mkubwa kabisa yani.
Sure Boy lakini hayupo.
Chula Boy pale akiwa pembeni mtu yoyote ushindi unapatikana tu. Yanga kikosi na kikosi kipana.
Mayele asipokuwepo ushindi unapatikana.
Ushindi unapatikana.
Namba ya Mayele anacheza nani ushindi upatikane?
Namba ya Mayele. Namba ya Mayele akicheza nani huyu mtoto nani huyu?
Nani? Inonga.
Huyu hapana. Huyu nani mtoto mdogo huyu?
Chama. Nani?
Huyu wa sasa hivi nani huyu? Nashangaa nataka kutingiza chama sawa nini?
Nani namtaka mimi nani?
Nani mtoto mdogo huyu?
Mkane. Mtoto mdogo gani?
Sio Mkane bwana. Huyu sasa hivi anatoka kwenye timu ndogo nani huyu?
Clement Mzize. Huyo Mzize.
Yuko yeye Mzize.
Huwa akisipokuwepo Mayele kwa Mzize kwa burudani.
Kama kawaida ushindi unapatikana.
Wewe leo unacheza, mtani wako jana alicheza hapa Simba. Mchezo wake uliuonaje?
Mbovu. Mchezo mbovu sana.
Mchezo mbovu. Ubovu ule ulitokana na nini?
Wachezaji wamezeeka. Wachezaji watu wazima.
Kwani Simba na Yanga nani ambaye ana wachezaji wazee?
Simba.
Simba wazee?
Wewe waone kakaangu.
Yanga hamna wazee?
Subutu wote vijana.
Mayele mtoto mdogo yule.
Mara msondoko sababu anapokimbia. Sio mbona anapokimbia.
Kwani kukimbia ndio utu uzima?
Sasa unafanya Mayele na Boko.
Alafu Boko mna mnapenda kumuonea na sababu kwa miaka 29.
Sasa wewe hapa na hapa anashinda kufunga kweli? Lakini ukimgusa Mayele, ukimgusa Aziz Ki wako vizuri wote.
Kwa kile ambacho wamekifanya jana kwenye uwanja wa nyumbani wamefanya vizuri. Huwezi kuwapongeza.
Hapana, sio pongezi. Kwanza jana amepewa. Sasa jana wameniuzi sana ile goli ambao wala amefunga afu anaambiwa offside. Nimechukia sana jana kuangalia mpira wenyewe. Nimechukia sana.
Wewe mpira uliangalia umehadisiwa?
Niliangalia mwenyewe.
Na lile ilikuwa goli ile.
Lile lilikuwa sio goli. Lile lilikuwa goli la wale waliofunga, sio offside. Lile lilikuwa goli.
Kwa hiyo wewe kama ungekuwa refa ungewapa lile goli.
Ningewapa. Ningewapa kabisa. Lile lilikuwa goli kabisa, goli kabisa, goli.
Mbona kama inaonekana ilikuwa offside ile?
Hapana, hapana. Lile goli.
Hebu wape neno moja washabiki wa klabu ya Yanga ambao hawaamini leo kama watashinda.
Tuko vizuri, tunashinda wote. Nguvu moja daima.
Nguvu moja ni slogan ya Simba hiyo.
Kaka napenda sana kutaja Simba. Simba sasa ya nini hapa?
Simba si kuna chama?
Chama nani bwana?
Alma Mbagala.
Salama wa wapi? Salama Mbagala. Wewe unauonaje mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Herere Bamako? Utakuwa ni mchezo wa design gani?
Ni mchezo mzuri sana.
Uzuri huo unasababishwa na nini?
Si wachezaji wetu wako vizuri, ndo lazima mchezo uwe mzuri.
Yanga anakwenda kufungwa ama Yanga anakwenda kusuluhu ama Yanga anakwenda kushinda?
Yanga anaenda kushinda.
Mchezo wa kwanza uliweza kusuluhu kupata goli 1-1. Leo unakwenda kushinda. Ujasiri huu wa kusema unaenda kwenda kushinda umepata wapi?
Tuna uhakika tunashinda 100%.
Uhakika huo unatokana na nini?
Wachezaji wetu wako bora.
Wachezaji wenu bora. Ile siku ya kwanza bora haijaonekana.
Ile wenyewe walikosea tu kidogo, leo walichomoa dakika za mwisho yani.
Unahisi siku ile ambayo wale walisuluhu waliteleza wapi klabu ya Yanga?
Waliteleza padogo, yani walimwachia yule mwenyewe, yule alikuwa peke yake. Sasa leo wanasababisha makosa yote na ushindi tunaochukua.
Wewe unaamini yale makosa hayawezi kutokea?
Hawezi kutokea tena.
Unahisi ushindi wa design gani unakwenda kupatikana leo?
Huo ushindi yani kwa 100%
Goli ngapi?
3, lazima tushinde 3.
Goli 3. Kweli?
Zile pesa za mama zile hazichukui nusu nusu. Sisi tunazichota. Hatubebi tano tano.
Simba wanalalamika, wanasema wao wapo michuano mikubwa, wanagewa hela sawa na nyinyi. Inakuwaje?
Wanafanyaje? Wanafanyaje?
Simba wanalalamika, wanasema wao wanapewa hela sawa na nyinyi ambao nyinyi mpo kombe la waluza. Mnajisikiaje kusikia kauli?
Wanapewa sasa, sisi ndio tunafanya vizuri. Ingekuwa wanafanya vizuri wangezichukua hela wao nyingi. Sasa sisi tunafanya vizuri na pesa tunazichukua nyingi za kutosha zile za mama. Wale wanachukua kwa kutokana na uchezaji wao wanachukua pesa ndogo.
Lakini leo mnaamini mnakwenda kuchukua milioni ngapi?
Tunazichukua za mama milioni 15 tunazichukua pale.
Kwenye goli tatu ambazo mnakwenda kushinda, nani ambao unatamani ashinde?
Wa kwanza Mayele, Musonda pale kati ya wetu na Aziz Ki. Natamani sana afunge.
Sawa, tuongee na mama mwingine huyu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama kwema?
Kwema za shule.
Unaona mchezo wa leo ni mchezo wa design gani?
Mchezo wa leo ni mzuri.
Uzuri huu unatokana na nini?
Na imani na matokeo.
Mchezo wa kwanza uliweza kusuluhu kupata ushindi wa goli 1-1. Mchezo wa leo ni mzuri unasababishwa na nini?
Yani hapa leo zimepungua goli 3. Yani tuko vizuri, tumejipanga, hatuna majeruhi. Kwa hiyo kikosi chetu kipo vizuri. Tuna imani na ushindi.
Tofauti ama mistake gani ambayo walifanya wachezaji wa Yanga wakiwa kule Mali kuweza kuruhusu kupata goli, kuruhusu sare ya goli 1-1?
Ile ni matokeo ya mchezo. Walijitahidi, walicheza vizuri. Sema Mwenyezi Mungu tu hakupenda kwa sababu sinajua walirudisha dakika za mwishoni. Ile kujiamini, matokeo yake ndo hayo.
Lakini kikosi Yanga kinaongoza sana kufunga magoli kama yale. Waliweza kufunga Nwesi Monasiri kama yale na wale waliweza kufungwa kama yale. Unahisi hili tatizo bado lipo kweli au litaisha lini?
Hili tatizo litaisha, kila kitu ni marekebisho. Vitu havipendi kujirudia rudia. Kwa kutokana na maneno ya mashabiki kuzungumza nini, kwa hiyo wanajirekebisha.
Wewe leo unacheza leo, jana mtani wako alicheza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama Mtanzania, Tanzania ni timu mbili pekee ambazo zinawakilisha nchi. Kuna Simba na Yanga. Yeye jana kashinda, mpe hongera yake.
Yeye jana anaweza nikasema kashinda. Sio yani kashinda kibahati, sio kashinda kimchezo, kwa sababu mchezo wote kidogo walikuwa wako sawa. Yeye ilikuwa ni kama bahati kushinda, ndio hivyo. Hata na wale walishinda, sema goli lao limekataliwa, ni vitu vya kawaida. Iko hivyo.
Unahisi waliwazidi wapi wale mpaka ikawa vile? Wale waliwazidi wapi wenzao?
Mpaka wao wakawa wameshinda. Kwa mchezo wale walikuwa wako vizuri. Wale walikuwa wako vizuri. Sema ni vitu vya kawaida, ni matokeo. Kwa sababu walijitahidi, walilinda goli lao mpaka dakika za mwishoni ikaja kutokea hivyo.
Kwenye kikosi cha Yanga mchezaji gani ambaye huwa anakukosha sana akiwa uwanjani?
Mimi sio mmoja wala wawili. Nikisema mmoja nitapendelea.
Hebu tutaje hata mmoja ambaye anakukosha kuliko wote.
Nitaje mmoja
Mmoja ambaye unasema hata ungekuwa na mtoto wa kike ambaye hajaolewa ungempa bure. Mchezaji mmoja
ambaye kama hajapata mume anaweza akamuoa, labda Aziz Ki.
Labda Aziz Ki. Ungepewa nafasi umchague mchezaji mmoja wa Simba aje kwenye kikosi cha Yanga, ungemchagua nani?
Kwa haraka haraka bado sijamuona.
Bado hujaona. Chama.
Chama ameshachoka tayari. Sasa bado ana sifa tu.
Kwenye kikosi cha Yanga kuna mtu ana thamani kama ya Chama?
Wapo wengi.
Yale aliyofanya jana yale sio kitu zima yale.
Ya kawaida.
Shukrani sana.